HARMONIZE kupitia ukurasa wake wa Instagram ameingia kwenye headline baada ya kuweza kuchapisha sehemu ya pics kwenye ukurasa wake wa Instagram, ikionekana is like kama kumuonea huruma hivi msanii wa muziki wa Bongo Flava RICH MAVOKO, one of the favorite artists ambao wanatajwa kuwa na vocal fulani hivi ya kigaidi, vocal fulani hivi mashallah, vocal fulani hivi ya ushindi mwingi mwingi katika sehemu ya michakato ambao wao wamekuwa wanaifanya kwenye sanaa ya muziki wa Bongo Flava. Naomba nikupe nafasi ya kukufahamisha sehemu ya kile ambacho amekiandika HARMONIZE kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ikiwa ni kama sehemu ya kuweza kukumbusha umma. Oya, mshikaji wetu RICH MAVOKO licha ya kuondoka WCB na akiwa termed kama miongoni mwa wasanii ambao wamepotea au wamepoteza mvuto, lakini mwana bado yupo na hatupaswi kuweza kufurahia anguko lake zaidi. Tunapaswa kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kumpa baraka za kuweza kurejesha heshima ya yeye kuweza kupata mvuto kwenye sura ya sanaa ya muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nyumbani Tanzania, sehemu fulani vitukufu, au sio? HARMONIZE ameandika ujumbe mrefu sana na ameanza kuandika, anasema familia ngapi zipo nyuma ya RICH MAVOKO, then akamtaga hapo RICH MAVOKO, na zinamtegemea yeye kwa kila jambo, hasa hili la kupata mkate wa kila siku. Vipi kuhusu ndoto za familia hizo na zinaishije katikati wakati huu? Ndoto ngapi za wasanii ambao wanategemea kuzifikia hizo ndoto kupitia Mavoko? Na nyuma ya hao wasanii kuna familia nyingine pia. Oh yes. Rajabu ameendelea kwa kuandika, anasema je, maumivu, anasema malalamiko ya wazazi wake, hasa mama mzazi ambaye ndiyo kama roho yake, yani sehemu ya tegemeo la RICH MAVOKO. Ushajiuliza ni kauli ngapi za uchungu anazitoa ambazo zinaweza kumpata kila anayefurahishwa na hili kwa makusudi, kwa maana ya anguko la RICH MAVOKO. Oh yes, HARMONIZE anasema maana mzazi wa mwenzio ni wako pia, laana yake haishindi kukupata. La mwisho kabisa, mgeukie mwenzio anayefurahia na kuifanya hii kuwa ni habari njema kwake ya kumfanya atembee kifua mbele, na hata kama kuandika mitandaoni kwa furaha Mavoko kapotea, muulize yeye anafaidika na nini katika sehemu ya mchakato ambao unazungumzwa kwenye eneo hilo. Then akaweka dash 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 dash, akaweka alama za kuuliza. Sasa sijui anamuuliza nani hapa. HARMONIZE akamaliza kwa kuandika kwa kusema Mungu ana sababu na maana yake bro. RICH MAVOKO akamtag kama mdogo wako na kuombea, najua ukimya wako una maana kubwa sana sana ndani yako. Ninachojua ni kujiweka sawa na kutuletea kazi zingine. Tunakupenda na tunakuomba au tunakuombea Mungu akufanyie wepesi. Let's go bro, mdogo wako rafiki yako nipo hapa muda wowote kabisa. Ramadhan Karim amemaliza kwa kuandika official Harmonize_TZ ambaye anapatikana kwenye Instagram, Snapchat, kwenye Twitter na kwenye YouTube. Though hii ni kama mad respect sana, bandiko fulani hivi lenye maudhui aghlab sana kutokea kwa Rajabu ambaye hivi karibuni naye alitoka kwenye records label WCB na amepata tag, licha kuwa watu walikuwa wanamtabiria kuweza kupotea kwa kiwango kikubwa sana kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya yeye kuweza kutoka ndani records label ya WCB. Ambacho anakisema HARMONIZE, nafikiri anafanya mjumuiko wa ukimya wa RICH MAVOKO kwenye eneo la utoaji wa kazi ya sanaa na hata kama mahudhurio yake pia ya machapisho kwenye mitandao ya kijamii. Post ya mwisho kwenye Instagram account ya RICH MAVOKO yenye wafuasi takriban 1,900,000 ilipostiwa tarehe 1 ya mwezi Januari mwaka 2020, ikiwa ni posti ambayo yenye mlengo wa kuweza kuukaribisha mwaka mpya 2020 ambao aliutabiri RICH MAVOKO yeye mwenyewe kama ni sehemu ya mwaka wenye mafanikio pengine, au alikuwa anatarajia kuweza kuvuna kitu kikubwa zaidi katika mwaka wa 2020. Tofauti na hivyo, matarajio yamekuwa ni tofauti sana kutokana na kile ambacho kiliweza kujitokeza, na apparent tumeona pia sehemu ya hiki ambacho kimemfanya HARMONIZE aibuke kulikotoka na kuweza kumtem RICH MAVOKO kama sehemu ya wasanii ambao wamekuwa na ukimya mrefu sana, zaidi ya miezi 4 na almost kama siku 5 siku 6 hakuna post yoyote kwenye Instagram account ya RICH MAVOKO. Hii ni tofauti sana kwa wasanii ambao wanaonekana kuweza kucheza na fursa ya kuweza kucheza na mitandao ya kijamii, na kama tunavyofahamu pia social media sasa hivi imekuwa ni platform kubwa sana ya kuweza kutengeneza maisha kwa artist, Kwa sababu wanapata mwitikio mkubwa sana wa viewers, wanapata mwitikio mkubwa sana wa mafuatilio na watu wanaowafuatilia kwa ukaribu zaidi katika eneo hilo. Rejea baadhi ya machapisho kupitia kwa baadhi ya wadau wa muziki wa Bongo Flava ambao waliwahi kuzungumza wazi wazi wakieleza kuwa Richard Mavoko ni kama alipotea hivi, na moja kati ya vitu vikubwa ambavyo alivikosea ni kutoka ndani ya records label ya WCB, kwa sababu hakutakiwa kufanya hivyo, na watu walikuwa wanajiuliza pengine watu waliomshauri Richard Mavoko kutoka ndani ya records label, it is like leo anaonekana kama kuweza kumtenga na kuweza kumpiga dolo hivi, jamaa anaendelea kusimama yeye peke yake. Lakini mshikaji wake wa karibu zaidi Harmonize ameonekana kumkumbuka. Swali la kujiuliza, hii remembering ni ya dhati, inatoka ndani ya moyo kabisa, au ndo zile stories za kuja na tag za masuala ya sifa, majivuno, ama mtu anataka kutengeneza kick kupitia kwa mtu fulani ambaye amekuwa anahitajia katika eneo hilo. Bahati mbaya, licha ya andiko kubwa sana ambalo ameliposti Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram, hakuna reply yoyote. Muda baada ya risali moja kwa Richard Mavoko kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize, ikiwa kama ni sehemu pengine ya kutambua tu hata ile remembering, kwa maana ya root ya kukumbuka angalau kwa uchache sehemu ya kile ambacho Rich Mavoko amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Imekuwa ni tofauti kidogo. Miongoni mwa vitu vikubwa zaidi ambavyo vinaendelea kuzungumza kwenye mitandao sasa hivi ya kijamii vikimhusisha Richard Mavoko, watu wanajiuliza lile kundi la watu ambalo of course lilikuwa nyuma ya Richard Mavoko wakati wakimshawishi kutoka ndani ya WCB Wasafi liko wapi tena? Mbona mshikaji kama ameonekana kupoteza nanga hivi yani? Watu wanajiuliza, by the way, katika akili ya kawaida, kwa utani utani huu tu tunashangaa kwenye game Richard Mavoko asirudi tena, na mbaya zaidi game sasa hivi inazidi kwenda kasi, yani inahitaji nguvu ya kutosha zaidi, yani inahitaji mchangamano wa hapa na pale. Hatuombi tuje tumuone Richard Mavoko anaibuka katika mambo mengine ya drug addicted au masuala mengine, hapana. Zaidi ya kwamba tunapaswa kuweza kumtia moyo, tunapaswa kuweza kumtengenezea tag kama ambayo Harmonize ameweza kuifanya kwa ajili ya kuweza kurejesha pengine tumaini lake ambalo linaonekana kama limepotea hivi. Sio kawaida kwa msanii mkubwa mithili kama Richard Mavoko kukaa almost miezi 5 without posting anything kupitia kwenye social media zake kama kwenye Instagram. Brothers and sisters, nafikiri hii inaweza ikawa ni ngumu sana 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 sana. Wasanii sometimes nafikiri wanapaswa kutengeneza mazingira ya kuamini kwanza kwa wao. Hiyo ni option moja ya kuamini wewe. Option ya pili iwe ni ya kuamini wewe. Option ya tatu pia iwe ni ya kuamini wewe. Wasanii hawapasi sana kuwaamini sana wadau, maana wengi wao ni kelele tu. And by the way, mathalan kuna vitu ambavyo wao wanakuwa wanaonekana kuweza kuviona kama wewe ukikaa pale unaweza kuwa umeshinda sana, umenielewa vizuri, unaweza kuwa labda umeachieve sana, na ndicho ambacho kinaonekana pia kiliweza kutokea kwa upande wa Richard Mavoko. Though kulikuwa kuna kundi la watu wengi sana ambao walikuwa wanatajwa kuwa nyuma ya Richard Mavoko kipindi ambacho mshikaji alikuwa anahitaji kuweza kutoka ndani ya records label ya WCB, lakini baada ya kukamilisha huo mchongo mshikaji ameonekana kama kupoteza mvuto hivi. Ndio maana Harmonize amekuja kurejesha pengine zile tag mara baada ya kuweza kumpost kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, akimwombea pengine huruma kutokea kwa mashabiki ili waweze kumwombea huruma na hatimaye waweze kurejesha ile momentum ya kumshabikia kutokana na kazi nzuri ya sanaa ambayo anaimba. Definitely mimi ni miongoni mwa mashabiki wakubwa sana wa muziki mzuri kutokea kwa Richard Mavoko, na kilichonifanya mimi nimfahamu nafikiri muziki wake. Though kama akija na track nzuri sokoni akafanya kitu kikubwa na records label yake ya Billionaire Kid kama mtu unavyofahamu, nafikiri inaweza kuwa ni tagi nyingine nzuri kabisa kuweza kujulisha umma kuhusiana na ubora wa kazi ya sanaa ambayo mshikaji wetu anaufanya. Sasa bwana, wasanii wasioamini sana wadau wengi wa muziki, kwa sababu wengi wao wanataja kuwa na kelele tu, lakini sio watu wa kuweza kuwasaidia, na nafikiri hii inaweza ikawa inatengeneza kitu cha kawaida. Hivi ni kweli Richard Mavoko anaweza akawa anatamania au anafurahia kukaa kimya hizo almost miezi 4 5 kweli yani? Licha ya kazi zake za sanaa ambazo alikuwa anazifanya. Mimi nafikiri sio rahisi kuweza kulijadili hili na sio rahisi kuweza kuliingiza kwenye fikra za kawaida kwa msanii mkubwa kama Richard Mavoko. At the time being huwa anakujaga na ile kauli nasema sometimes unapaswa pia kuwaogopa sana watu ambao wanasema wako nyuma yako, yani wako pengine kwa ajili ya kukusimamia, kukufanyaje. At the same time unapaswa pia kuwaogopa kwa sababu kuna wengine ambao hawana msingi wa kuweza kukusimamia at the dispute.
Lengo lao labda kuja kukuangusha na mambo mengine anaweza kawa hivyo. Mavoko katoka WCB, sio kwamba alishinikizwa na mtu, watu wengine wanasema hivyo, bali alishagundua madhaifu yake mbele ya WCB. So watu wakasema kwamba hakuna aliyefahamu speed waliokuwa nayo WCB, and by the way kama wakawa hawana cha kuremba hivi, kazi juu ya kazi hata kidogo. Sasa do ikafikia hatua kuliko lebo ambazo ingeenda kama Mavoko is Kings Music Records label. Watu wengine wanakuwa wanazungumza katika eneo hilo kwa ajili ya kuweza kumpamba mwana. So Mavoko is sometimes kama watu wanajiuliza amepatwa na nini? Lilikuwa ni kosa kubwa sana kujenga au kujengua WCB, au lilikuwa ni kosa la mara mbili zaidi ya kutoka WCB, kwa sababu sasa hivi tunachokiona ni matokeo tofauti kabisa ya kile ambacho watu walikuwa wanakitegemea kutokea kwa Richard Mavoko kwa ajili ya kuweza kutengeneza msingi wa kuweza kuikuza karia yake ya muziki wa Bongo Flava. Kibaya zaidi, hata online hatumuoni mshikaji, sijui nini ambacho kimempata. And by the way, tusubiri tuone, labda anaweza akareply sehemu ya kile ambacho amekifanya mshikaji wetu wa kuitwa Harmonize kwenye Instagram. And direct professional ni kwamba Harmonize is like kama anapeleka dongo hivi kwenda kwa Diamond Platnumz, manager wa WCB kama Babu Tale, Salam SK Mendes, Mkubwa Fella na wengine wote ambao walishawahi kuonekana wakitupa madongo hivi kwenda kwa Rich Mavoko baada ya wao kumuona ametoka, alafu kama upepo wake umekata hivi, yani nanga imekata moja isome mbili haisimami, kwa sababu tu ya mazingira ambayo yalikuwepo back on that shit yakimhusisha Rich Mavoko mara baada ya yeye kuweza kufanikiwa kutoka ndani ya records label ya WCB. So Harmonize bado kama anaendelea kutupa kijembe hivi kwa bosi wake wa zamani, and Harmonize kama anaonekana kuweza kumsaidia hivi Rich Mavoko it is kumrejesha kwenye trending tab kwenye matumizi ya mitandao ya kijamii, ama inakuwa ni aje ni aje? Drop a comment hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Yo, mimi naitwa Mpapuki wanangu, usisahau kupita hapa na mambo yote yanakuwa yako chao chao, au sio? Kizazi kabisa.